Malila alizaliwa tarehe 1 Mei mwaka 1970 huko Berkeley, Marekani, akiwa ni mtoto wa kwanza wa Profesa Gelazi Mutaaba na Christina Mutaaba kati ya watoto watano. Ruge ametutoka tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2019 baada ya kusumbuliwa na kuumwa takriban mwaka mzima. Baba alipata elimu ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita katika shule ya Arusha School na akamalizia elimu ya msingi Mlimani Primary School chuo kikuu. Aliendelea na elimu ya sekondari katika shule ya Forodhani Secondary School na alihitimu na kuchaguliwa kwenda Pugu Secondary School kwa ajili ya elimu ya juu ya A-level. Alipohitimu Pugu, Ruge alienda Marekani kuendelea na masomo ya juu na alihitimu na degree ya marketing mwaka 1995 kutoka San Jose State University. Baba kama mtoto wa kwanza alikuwa ni mtoto ambaye tangia zamani alikuwa anapata anachotaka kwa namna anavyojua yeye. Tangia maisha ya utotoni, Ruge na mziki wamekuwa ni kitu kimoja, lakini kipaji chake hakikuwa katika mziki peke yake. Ruge alikuwa ni mchezaji mzuri sana wa mpira na alipewa majina mengi sana. Ni kipaji ambacho kingeweza kumpeleka mbali sana. Alicheza timu za mtaani za chuo kikuu kuanzia Mbako kwenda Summer Rangers na alifika hatua ya kuchaguliwa katika timu ya mkoa wa Dar es Salaam ya UMISETA, na wakati huo hilo jambo halikuwa dogo. Ruge alikuwa vile vile na kipaji kizuri sana cha kuandika na familia ilinufaika na manuscript zake alizokuwa anaziandika polepole. Wakati ule wa Willy Gamba na vitabu vyake vya Kufa na Kupona, manuscript zake kweli zilikuwa zinashindana na hivyo vitabu, na kama wadogo zake walikuwa wanasubiri sana pale anapomaliza chapter. Ni bahati mbaya kuweza kumaliza kitabu. Vipaji vyote hivi zilishindwa kunawiri kwa sababu damu ya Ruge ilikuwa kwenye mziki, na polepole huko ndipo alikuelekea na kushikilia mpaka siku ya mwisho Mungu alipomuita. Ruge alianza mapema sana kwa kutazama mziki nje ya kimapenzi na kimahaba, lakini kama mwaya ya kufanya mambo makubwa sana. Ujasiriamali wa Ruge na mziki ulianza zamani sana. Tunakumbuka akiwa bado primary school aliandaa event ya nyumba 10 iliyokuwa na uimbaji, sarakasi na maigizo, na wananunua ticket walikuwa wazazi wetu, wazazi wao wa hizo nyumba chache. Ticket ilikuwa shilingi 5, na wakati sisi washiriki tulikuwa tunafurahi tu kutumbuiza, yeye alikuwa tayari kashaanza kupata kipato cha events. Nidhamu ya muziki na ujasiriamali endelea kukaa pale pale chuo kikuu, na yeye na mwenzake mjomba wangu Mkwapi Jengo walianzisha kampuni yao ya DJ na ukawa wanafanya tafrija za viingilio pale chuo kikuu wakati bado ni wanafunzi wa sekondari. Watoto wa chuo kikuu watakumbuka sana, maana walikuwa ni waandaaji wa tafrija nyingi sana za pale chuo kikuu na hata kudiriki kutotoa na tafrija za nje ya chuo kikuu. Shughuli zote hizi ziliimarisha ukaribu wa watoto wa wanachuo na kujenga jamii, lakini bado zilikuwa hazimuingizii kipato baba. Ruge alienda kusimamia kipaji chake na kuendelea shule, na Mungu aliendelea kumlinda kwa kumpa matokeo mazuri ya shule, jambo lililomsaidia kupunguza malalamiko kwa babu yangu Profesa Mtaaba kwamba mwanae anatekwa na muziki. Ruge alipoenda Marekani aendelea na mkazo huo wa shule na muziki. Alifanikiwa sana kuleta hamasa sio tu kwa Tanzania waliokuwa kule, bali Waafrika wote waliokuwa wanaishi Oakland, San Jose, kwa kufanya matamasha tofauti tofauti ya muziki ya Kiafrika. Wakati hapo hapo akiwa anasoma, Ruge alianza kujenga mtandao na wadau wengineo wa muziki ambao walikuwa Tanzania, sana sana kwangu Joseph Kusaga. Ruge alikuwa ndio supplier wa muziki mipya yalikuwa yanatamba. Alikuwa anamtumia Joseph Kusaga wakati na yeye ameanza kuiwika hapa Tanzania. Mahusiano yao yaliendelea kujengeka na kuimarika, na swala la kuanzisha Radio Clouds lilianza kufuatiliwa wakati Ruge bado hajarudi nyumbani.
Ruge alipohitimu tu chuo alirudi moja kwa moja nyumbani mwaka 1996 ili kuendelea pale alipoishia kabla kwenda masomoni, lakini sasa alikuwa amerudi na silaha nyingine mpya na elimu juu yake. Alijumuika na Joseph na wengineo katika kujenga tasnia ya muziki na burudani. Ruge alibarikiwa na kipaji cha ushawishi wa hali ya juu na ngazi aliyopanda kwa asilimia kubwa imekuwa ni ya nguvu yake na ujasiri wake mwenyewe, upambanaji wake tangia utotoni na uthubutu wa kujiamini na kusimamia kwa dhati kila kilicho moyoni mwake ndio kimetuweka sisi hapa mbele yenu leo. Kama mtu wa watu, utayari wake kusaidia na kushiriki ulikuwa wa juu sana, na kwa kipaji na akili alionao kweli wengi sana walikuwa wanamhitaji. Ruge alikuwa mshindani halisi, na kama ilivyo biashara yote, na kama binadamu tunatambua kuna wale waliokwazwa kwa namna moja au nyingineo, na kwa niaba ya familia tunaomba wamsamehe, na sisi kama familia tunawasamehe wale ambao nao kwa namna moja au nyingineo walimkosea Ruge. Faraja kubwa ya familia ni kumwona tuendelea mbele kwa pamoja, kwa upendo na kwa heshima. Familia tangu zamani sana ilishakubali kwamba Ruge sio wao peke yao, kutokana na uchapakazi wake, wa uhusiano wake na jamii kiujumla. Na tunakiri kwamba kuna mida tuliona kwamba familia nje inamfaidi kuliko familia ndani, japo kwamba tulikuwa tunatambua majukumu na mazito na uzito wa kazi, lakini nasi ni binadamu. Kwa hiyo tulitaka nafasi kumfaidi. Katika kipindi hiki kigumu cha kumuuguza baba, familia nayo tulipata bahati ya kumfaidi Ruge, na tunashukuru kwa jamii kiujumla kwa kuwa waelewa sana katika muda huu wote na kutupa sisi nafasi ya kutosha kumuuguza ipasavyo. Mwitiko wa wananchi katika kutaka kumuuguza na kumueleza nasi unaridhisha kwamba ule muda Ruge aliotenga kufanya hizi kazi za jamii kweli ulizaa matunda. Ruge alikuwa kinara wa kusimamia kwamba upate unachostahili bila kuchagua wewe ni wa wapi au nani au umesoma wapi. Ameweza kugusa wengi kwa sababu ni mtu aliyetanguliza mbele ya haki. Aliangalia sana utayari wako wa kupambana kufanikisha jambo, sio ndugu wala sio rafiki. Hata mimi mwanaye alinisimamia hivyo hivyo. Alikuwa anaguswa zaidi na utayari wa mtu kufanya kazi na kamwe hakuwa mchoyo wa kutoa msaada au ushauri kwa watu. Pengo lake linaweza lisizibwe na mtu mmoja, lakini kama kila mmoja aliyeguswa hapa akichukua somo hili na kuamua kwa dhati kwamba na yeye atajaribu kugusa angalau Watanzania wengine wawili watatu, sote kwa pamoja tunaweza kuziba hii pengo na nchi yetu itaendelea kusogea mbele. Na hapo kuhitimisha mwonyo wa Ruge, tusonge mbele. Kama alivyosema, tusihuzunike, tusherekee. Ruge ametutoka akiwa ameacha watoto watano, wazazi wake wawili na wadogo zake wanne. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Asante.